Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika kipindi cha Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami ili kuweza kusikiliza kile ambacho Mungu amekusudia kusema nasi siku ya leo. Kumbuka tu kwamba vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, ili kukujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Mafundisho haya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo ni mahususi kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo, watu ambao wameamua kumtii Yesu Kristo kwa vitendo, watu ambao wamejitambua kwamba agano ambalo limewaingiza katika uhusiano na Mungu ni agano kupitia damu ya Yesu Kristo. Wanafahamu kwamba uhusiano wao na Mungu msingi wake ni Yesu Kristo na wala sio Musa. Wanafahamu kwamba Yesu yu hai lakini Musa amekufa. Kwa hiyo wanaamua kabisa kwa dhati kabisa kujifunza kutoka kwa Bwana wao Yesu Kristo. Hivyo mafundisho ya Neema na Kweli basi yametengenezwa kwa ajili ya wanafunzi wa Kristo. Na wanafunzi wa Kristo ni nani? Mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko na kwamba waamini kwamba Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Hivyo mafundisho ya rafiki yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe, kwa sababu neno linasema mwenye haki ataishi kwa imani. Neno linazungumza hivyo katika Habakuki 2:4, katika Warumi 1:17, katika Wagalatia 3:11 na katika Waebrania 10:38. Hivyo basi fanya maamuzi ya kujenga imani yako wewe ili uwe na maarifa kama ya Yesu Kristo, ili ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Katika wiki yote tumekuwa tuna somo letu zuri kabisa ambalo linasema kusudi la kuumbwa mwanadamu hapa duniani. Na kama ilivyo ada, basi leo ni siku ya Jumapili, ni siku ambayo ni siku yetu ya kumtolea Mungu, lakini pia ni siku ya kufanya maombezi kwa ajili ya wagonjwa. Na kwa maana hiyo basi siku ya Jumapili huwa tumegawanya somo letu katika sehemu mbili. Kwa hiyo leo nitaka nizungumze kitu kimoja kitakusaidia. Twende kwenye Mwanzo mlango wa 12. Mwanzo mlango wa 12. Alafu nitaanza mstari ule wa kwanza hadi wa tatu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Anasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kuna mambo mawili ambayo nataka uyaone hapa. Mungu anamwambia Abrahamu. Anamwambia kwamba Abrahamu, nitakufanya wewe uwe baraka na kupitia wewe jamaa zote za dunia watajibarikia. Hilo ndio kitu ambacho nataka ukione. Kwa hiyo ukiwa na hiyo kichwani, nataka tuende kwenye Wagalatia 3 sasa. Wagalatia mlango wa 3, alafu tutaanza mstari ule wa 7 mpaka ule wa 9. Wagalatia 3 mstari wa 7 hadi ule wa 9. Anasema hivi, Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 7, anasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. 9. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Nachotaka ukione ni kitu hichi rafiki. Anasema hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maneno mengine, chochote ambacho Mungu alimtamkia Abrahamu ndio kitu ambacho amekutamkia na wewe. Na Mungu alipomuita Abrahamu alisema, Abrahamu, nitakufanya jina lako liwe kubwa, nitakufanya uwe taifa kubwa. Lakini akamwambia, nitakufanya wewe uwe baraka, na kupitia wewe Abrahamu jamaa zote za dunia watajibarikia. Kwa hiyo ina maana Mungu rafiki amekusudia kupitia wewe, wewe uwe baraka kwa wengine, na kupitia wewe jamaa zote za dunia waweze kujibarikia. Sasa nataka nilete katika mazungumzo ya leo hii.
Okay. Kwa kuwa baraka iko juu yako, Waefeso 1:3, tena Waefeso 1:3. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 5 anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa wewe umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Lakini pia kwenye Wagalatia ile tuliotoka tena, Wagalatia 3, nikurudishe kidogo pale nyuma. Galatia 3 alafu mstari wa 13 hadi 14. Anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Kwa hiyo Biblia inasema wazi kabisa rafiki kwamba baraka ya Abrahamu unayo wewe, kwa kuwa wewe umezaliwa mara ya pili, kwa kuwa wewe uko ndani ya Kristo, wewe ndo mbarikiwa wa Bwana. Baraka ya Abrahamu katika maisha yako. Na Mungu alimbariki Abrahamu ili Abrahamu awe baraka kwa watu wengine. Alimbariki Abrahamu ili kupitia Abrahamu jamaa zote za dunia waweze kujibarikiwa ama wabarikiwe kupitia Abrahamu. Kwa kama alivyofanya kwa Abrahamu ndivyo ambavyo amefanya kwako, kwamba Mungu amekubariki, amekupa baraka ya Abrahamu ili kupitia wewe watu wengine waweze kubarikiwa. Ili kupitia wewe uwe baraka kwa watu wengine. Uwepo wako kwenye kampuni, uwepo wako kwenye biashara, uwepo wako kwenye jamii, uwepo wako kwenye kanisa, wewe ni baraka, umeitwa kuwa baraka. Sasa baraka ina sifa nyingi, ina sifa nyingi. Lakini nataka tuchukue eneo moja tu. Kwa mfano, Mithali 10:22 anasema baraka ya Bwana utajirisha. Baraka ya Bwana utajirisha. Kwa hiyo kwa maneno mengine Mungu amekusudia kwamba wewe uwe tajiri ili kupitia utajiri wako uweze kuwa baraka kwa watu wengine. Sasa nachotaka kukizungumza ni kitu hichi rafiki, unisikilize. Nimeona kosa la watu wa Kristo wengi, badala ya kuishi sawasawa na Mungu alivyokusudia, wanaishi kinyume na ambavyo Mungu amekusudia. Sijui kama unanielewa. Labda nijaribu kuelewesha, nitafute mfano mzuri. Kwa mfano gari hizi tunazoendesha barabarani, gari zilitengenezwa zitembee juu ya barabara. Kwa maneno mengine zilitengenezwa zitembee nchi kavu. Utakapochukua gari na kutaka kuipeleka kwenye bahari ama kwenye ziwa la maji, alafu ukataka kuendesha hiyo gari, utazama. Kwa nini? Kwa sababu hiyo gari umetaka kwenda kuitumia katika mazingira ambayo sio sahihi kwake. Kwa maana mengine umetumia hiyo gari kinyume na makusudi ya kutengenezwa kwake. Kwa hiyo anasema kwamba wewe Mungu alikubariki ili wewe uwe baraka kwa wengine. Kwa hiyo kwa maneno mengine Mungu anatarajia kila mahali utakapotokeza wewe utakuwa ni baraka, na kwamba popote utakapotokeza watu watabarikiwa kupitia wewe. Sasa shida inakuja pale ambapo wewe unatafuta kubarikiwa badala ya kubariki. Na hili ndio kosa ambalo nimeliona Wakristo wanalifanya kila siku, kila mahali ninapokwenda. Badala ya kuwaza kwamba mimi nimebarikiwa na kwa kuwa baraka ya Bwana utajirisha, manake mimi ninavyo tele. Inawezekana sivioni kwa macho ya damu na nyama, lakini Mungu amesema hivyo, ninaamini hivyo ndivyo ilivyo. Na kwa sababu hiyo naanza kufikiri na naanza kuenenda kama mtu aliyebarikiwa. Kwa hiyo kwa kuwa mimi ni mtu aliyebarikiwa, maana yake naanza kuwa baraka kwa wengine. Nikitokeza kwa wengine nahakikisha kwamba nimekuwa nini? Faida kwao, nimekuwa furaha kwao, nimekuwa amani kwao, lakini pia naanza kusaidia. Sasa Wagalatia 3:8, angalia alivyokuwa anasema kuhusu Abrahamu. Wagalatia 3:8 anasema hivi, anasema haleluya, anasema hivi: na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote yatabarikiwa. Kwamba maandiko yalikuwa yamesema na Abrahamu alikuwa ameambiwa kwamba Abrahamu, kupitia wewe watu wa mataifa watahesabiwa haki kwa njia ya imani. Na anasema hiyo ni injili. Kwa hiyo kwa maneno mengine, watu wanapopokea injili na wao wanakuwa wamebarikiwa, na wanapokuwa wamebarikiwa wanaanza kuwa baraka kwa wengine. Kwa hiyo anasema kwamba wewe umebarikiwa ili uweze kuwa baraka. Kwa hiyo unapokuwa baraka, njia mojawapo ni pale ambapo unahakikisha injili inaenda kuwafikia watu wengine. Sasa changamoto nataka kukupa ni hii rafiki. Inawezekana wewe unanisikiliza na umekuwa ukinisikiliza kila siku, lakini hujathubutu hata siku moja Kusema kwamba Mungu, natoa sadaka yangu hii ya shukrani ili isapoti kazi ya injili iendelee. Umekuwa ni unasikiliza tuna sababu kwamba umeshindwa kusapoti ni kwa sababu ibilisi amekudanganya na wewe ukakubaliana naye kwamba wewe ni maskini, huna cha kutoa. You see? Na maadamu unawaza hivyo kwamba huna cha kutoa, ndivyo itakavyokuwa. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Huwezi ukaniambia rafiki unasikiliza kila siku kwamba katika mwezi unakosa hata shilingi 1000 ya kusema na support injili. Maana akasema katika wewe jamaa, angalia mle mstari wa 8. Asa na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema katika wewe mataifa yote yatabarikiwa. Kwa maneno mengine rafiki, unapotoa matoleo yako ukasapoti vipindi kwa mfano vya Neema na Kweli, ama ukasapoti kazi ya mtumishi mwingine mahali popote, either amehubiri kwenye redio, either amefanya mkutano wa injili wa nje, ama kazi ya kanisani kwako, maana yake ni kwamba maadam kama hapo ulipotoa wanahakikisha wanawapelekea watu injili, habari njema inayohusu ufalme wa Mungu, inayohusu uzima, inayohusu neema, inayohusu watu kuhesabiwa haki kwa imani. Neno ukitoa hapo, maana yake umeishi sawasawa na Mungu alivyokuumba, kwamba umeitwa kuwa baraka. Na unavyofanya hivyo, maana yake kwamba unaachilia imani yako ili hiyo baraka iliyoko ndani mwako na iliyoko juu yako inaanza kudhihirika katika damu na nyama. Nakwenda sawa sawa rafiki? Usipofanya hivyo, kila siku wewe ni kusikiliza tu, kila siku haiendi namna hiyo. Nakumbuka story moja, hatuna muda wa kwenda kusoma sana, labda tukasome kidogo. Ngoja tena kwenye Samueli wa pili nikakuonyesha kitu ambacho Daudi alifanya. Kuna kipindi fulani Daudi alifanya makosa. Shetani alimdanganya Daudi. Daudi akaamua kuhesabu askari aliokuwa nao wa Israeli. Mungu akakasirika, alafu mapigo yakaingia yakaanza kupiga watu. Na Daudi akaenda akamlilia Mungu. Mungu akamwambia chagua adhabu. Akaliambia chague kati ya mambo matatu. Of course baadaye Daudi akachagua kwamba aangukie mikononi mwa Mungu. Sawa? Alafu tuanze ule mstari wa 18. Kwa hiyo baadaye Mungu akamwambia sasa katoe sadaka ili mapigo yaweze kusimama. Maana malaika alikuwa anapita anaua watu. Kwa hiyo Samueli wa pili mlango wa 24 mstari wa 18 tunaanza. Anasema siku hiyo Gadi, sio mimi, ni Gadi mwingine. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi. Gadi alikuwa ni nabii, kama Bwana alivyoamuru. Huyo Arauna akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifulifuli hata nchi. Arauna akasema, bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. 22. Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama, kwa hiyo sio tu kwamba anatoa kiwanja, anaendelea sana, tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Kwa hiyo huyu Arauna sio tu kwamba anataka kutoa eneo, anatoa na ng'ombe kwa ajili ya sadaka, anatoa na kuni kwa ajili ya kufanya hiyo sadaka kuteketezwa. Sasa sikia jibu la Daudi 24. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizogharamia. Hivyo Daudi akanunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Daudi anasema siwezi kumtolea Mungu kitu bure. Kwa maana Daudi anasema sitaki dezo. Na hii ndio changamoto ambayo nataka kutia kwa challenge wa Kristo, watu waliokoka. Saa nyingine tumedanganywa na ibilisi, tunapenda dezo mno, hatuchangii chochote. Yaani sisi hatutaki kugharamikiwa kitu chochote. Yaani sisi ni watu tumekaa kama matonya, ni watu wa kuomba tu, kila siku tunawaza kubarikiwa. Wakati Biblia inasema kwamba tumeitwa tuwe baraka. Daudi anapewa ofa, anapewa kiwanja bure, anapewa ng'ombe bure, anapewa kuni bure. Daudi anakataa, anasema siwezi kumtolea Mungu kitu ambacho hakijanigharimu. Na kwa maneno mengine, mimi na wewe tunatakiwa tumheshimu Mungu kwa matoleo yetu. Kama Mungu amekaa kupitia neno lake akakuhudumia wiki nzima, mwezi mzima umesikiliza, wewe unamshukuru nini? Ama unapokea bure tu? You see? Ndio maana Kwenye Wagalatia 6:6 anasema bila nani, anasema tena Wagalatia 6:6 nikuonyeshe. Ni wazo tu nakupa rafiki, sio lazima ulifanye, lakini nakueleza vitu ambavyo mimi mwenyewe navifanya ambavyo vimenistawisha. Na ndio maana unaweza ukanisikia kila siku nakuja kwako nazungumza na wewe. Kwa hiyo nataka na wewe uingie kwenye uwanda. Anasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Kwa hiyo maana yake ninachosema rafiki, jifunze. Ukisikia neno la Mungu likakugusa, respond, itikia kwa kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Sio lazima kila kipindi, lakini fanya tabia yako aidha kila wiki ama mara moja kwa mwezi. Usikubali tu ukasikiliza mwezi siku 30 zimeisha, siku 30 nyingine tena zimeisha, siku 30 tena nyingine zimeisha. Hata siku, yani hata roho yako, moyo wako haukusumbui, yani hupati shida. Rafiki, inanipa shida. Inanipa shida kwamba ni watu wa namna gani sisi? Yani Wakristo tumekuwa ni watu wa namna gani kwamba hatushtuki. Sasa najua kwenye makanisa wengi mmelazimishwa kutoa. Sizungumzii kutoa lazima, unatakiwa utoe ya hiari. Lakini ninachosema lazima mimi na wewe tufike mahali rafiki, tuhakikishe kwamba tunahakikisha kwamba tunamshukuru Mungu, tunapanda katika uzima, tunapanda katika roho, kwamba nikisikiliza lile neno nasema hili neno nalipokea, naachilia imani yangu kwa kumshukuru Mungu kwa matoleo yangu. Maana yake ni kitu ambacho nimefanya kazi yangu, Mungu amenibariki, nimepata 1000 yangu, nimepata shilingi 500, nimepata shilingi 5,000. Lakini sio hivyo tu, huwezi ukatoka kwenye umaskini bila kutumia imani. Mungu ameshakubariki kwa baraka zote za rohoni, lakini ili iweze kudhihirika katika damu na nyama unahitaji imani, na imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo lazima ujifunze. Ngoja nikwambie mimi nilivyokuwa haraka haraka. Kwa mfano, chukulia sasa hivi nina uwezo wa kutoa labda shilingi 5,000 kila mwezi. Huo ni uwezo wangu, yaani kutoa 5,000 kwa mwezi hainisumbui. Kitu ambacho mimi kilinisaidia ni hichi. Ingekuwa ndo niko katika position hiyo, sitaamua kutoa shilingi 5,000. Nitaamua kwamba kila mwezi nitakuwa natoa shilingi 15,000. Kwa nini 15,000? Kwa sababu nahitaji kutumia imani ili nisababishie 10,000 ya ziada ije ili niweze kutoa 15,000. Kumbuka 5,000 na uhakika nayo, sihitaji imani yoyote kutoa shilingi 5,000. Lakini ukiniambia nitoe 15,000 inabidi nitumie imani. Kwa hiyo najichallenge. Kwa hiyo na wewe rafiki, jifunze kujichallenge. Kama uwezo wako kutoa ni shilingi 1,000, jichallenge kwamba nitatoa shilingi 5,000 ili utumie imani kuleta hizo shilingi 4,000. Kama uwezo wako wa kutoa ni shilingi 50,000, jichallenge. Sema hapana, mimi nitatoa shilingi 120,000. Ni mfano tu natoa kwamba ili 70,000 utumie imani yako kupull, kuvuta. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo lazima na wewe ujifunze kujichallenge kwamba naaminia mwisho wa mwezi huu nitatoa shilingi 15,000. Pamoja na kwamba najua uwezo wangu shilingi 5,000, lakini ni maamuzi nafanya mwenyewe, naenda mbele za Mungu nasema Mungu, nimeamua mwisho wa mwezi nitatoa shilingi 15,000, ama mwisho wa wiki hii nitatoa shilingi 15,000. Na kwa hiyo naachilia imani yangu nikiaminia kwamba 15,000 itakuja na mimi nitatoa. Kwa hiyo usitoe kwenye kiwango ambacho unaona ni size yako. Jifunze kustretch, kuivuta, kuitanua imani yako, kuipeleka kwenye level nyingine. Kwa hiyo leo hii nataka nikupe changamoto hiyo kwamba wewe umeitwa kuwa baraka, na njia mojawapo ya kudhihirisha kwamba wewe umeitwa kuwa baraka ni kwa kusupport kazi za Injili. Sio lazima vipindi vya Huruma Gadi, unaweza kusupport vipindi vingine, lakini nataka nikuchallenge kwenye hiyo. Of course kusupport kwenye Neema na Kweli inatusaidia. Maana yake nilitegemea mpaka sasa hivi wasikilizaji wangekuwa ndo wanalipia vipindi vya Neema na Kweli. Ili nini? Ili tuelekee kwenye mikoa mingine. Kwa maneno mengine, ninyi ambao mnatusikiliza mngekuwa mnalipia vipindi, ile hela ambayo natumia kulipia kwenye vipindi ningeenda kwenye redio nyingine ambazo ziko katika mikoa mingine ambapo ile neno halifiki, ili baada ya muda Tanzania nzima ifikiwe na Injili. Sikiliza, sio kazi ngumu sana. Nikipata watu wangapi? Nikipata watu labda watu 6,000 wa kutoa shilingi 1,000 moja, hii kazi inaenda. Ama nikapata watu 3,000 ambao watatoa shilingi 2,000 kila mwezi, hii kazi inaenda. Wala sio hela nyingi sana. Kwa hiyo amua kwamba, sema amua kwamba naamua nitaanza kusupport vipindi vya Neema na Kweli. Ili nini? Ili hela inayotumika sasa hivi iende kuwafikia watu wengine. Kuna mikoa mingine hawatusikii. Kuna mkoa kama wa Morogoro hawatusikii. Kuna mkoa wa Iringa hawatusikii. Kuna mkoa wa Singida, kuna mkoa wa Tabora huko ndani ndani hawatusikii. Kuna mikoa kama ya Tanga hawatusikii. Kwa hiyo tunataka tuwafikie.
Kwa injili. Kwa wewe unapoanza kusupport, ina free, inaruhusu hela iliyokuwa inatumika hapa iende kule. Lakini pia kuna wengine hawana muda wa kusikiliza redio, wanaangalia television. Tunataka nao tuwafikie. Na ni wewe utakapoamua kutoa sadaka yako ya shukrani itasaidia ili hela tunayoitumia sasa hivi tuipeleke eneo lingine. Kwa hiyo nataka ni kuchallenge leo hii. Amua kuwa partner. Ruhusu Roho wa Mungu azungumze na wewe. Amua either kila wiki ama kila mwezi. Na wala sio hela nyingi sana. Tunaweza rafiki, tunaweza. Watu wachache kabisa tukijitoa tunaweza kufanya hii kazi. Kwa hiyo nataka niombe kwa ajili yako ambao umefanya maamuzi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya ndugu ambaye amefanya maamuzi kwamba anasema nimeona umuhimu wa mimi kutoa ili niruhusu fedha hizi ziende kwenye maeneo mengine, injili wafikie watu. Kwamba nimeamua kusapoti injili, nimeamua kudhihirisha baraka yangu kwa kusapoti kazi ya injili. Baba, umesema ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Leo hii nafanya maamuzi, ufalme wa Mungu utakuwa kwanza kwangu. Natoa kipaumbele kwamba kazi itakwenda. Baba, asante kwa ajili ya huyu ndugu, lakini asante pia kwa ajili ya huyo ndugu ambaye hajafanya maamuzi lakini unasema naye. Najua utamwezesha. Naomba neema ya kutoa iwe juu yao. Wafanye maamuzi ambayo ni quality decision, maamuzi ambayo hayatageuka, ili kazi yako iende mbele. Baba, asante kwa kuwa umenisikia. Asante kwa ajili ya maongezeko katika maisha yao. Amen. Basi rafiki, asante kwa ajili ya hilo. Leo ni siku yetu ya maombezi, na inawezekana una changamoto. Wewe unanisikiliza na unasema nataka nitoke kwenye changamoto nilionayo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Twende kwenye Mathayo mlango wa 8, alafu tutasoma mstari wa 16 hadi wa 17. Mathayo 8:16 hadi 17. Anasema hivi: Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Rafiki, Biblia inasema wazi kwamba Yesu alitoa pepo akaponya watu kwa neno lake. Na leo hii nataka tutumie utaratibu huo huo, kwamba Yesu Kristo aliyoko ndani mwangu anataka atumie neno lake kupitia kinywa changu aweze kukuondoa kwenye kifungo na katika ugonjwa na katika changamoto ambayo unaipitia. Kwamba leo ni siku yako ya kuwekwa huru. Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Leo ni siku yako ya kutembea katika uhuru ambayo Yesu Kristo alilipia. Na haijalishi unaumwa nini, na haijalishi una kifungo gani, na haijalishi umeumwa muda gani. Leo hii Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Yesu Kristo alikuwa mponyaji miaka 2000 iliyopita, leo hii ni mponyaji. Kwa hiyo leo anataka kuhudumie. Kwa hiyo nataka ushike pale mahali ambapo una changamoto, ama utie mkono wako kifuani, ama shika hicho chombo unachotumia kusikiliza, nami nitaomba kwa ajili yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninafunga kazi zote za ibilisi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambazo zinatenda kazi katika maisha ya huyu ndugu ananisikiliza. Ibilisi, kazi zako zimeharibika kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Fungasha virago vyako, ondoka, mwachilie huyo ndugu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mbaba unanisikiliza, kwenye mguu wako wa kulia, kwenye paja kwa ndani kumeoza, kuna kidonda ambacho kimekataa kukauka. Ninapozungumza sasa hivi kuna moto unapita hapo kwenye hicho kidonda. Hicho kidonda kinanyauka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mbaba mwingine umepata changamoto katika sehemu za siri, katika uume wako. Uume wako una usaha, kwa hiyo unakuwa kama umeamka muda wote haupumziki. Nadhani unanielewa kitu ninachokizungumza. Ninapozungumza sasa hivi kuna kitu kinapita kama sindano katika uume wako, na ukienda chooni sasa hivi usaha utatoka, usaha ukitoka ndio umepona hivyo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna ndugu unanisikiliza, mgongoni umepata vipele vidogo vidogo vingi vimetengeneza kama ngozi, imekuwa ni ngozi, mgongoni wako ni kweusi, kuna ngozi imetengeneza kama ngozi ya nyoka vile imekuwa hivi ninavyozungumza sasa hivi. Katika jina la Yesu Kristo kuna ubaridi unapita hapo mgongoni kama mtu amekuwekea barafu. Hilo tatizo linaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, naamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Watu wote wenye changamoto ya viuno, sasa hivi viuno vinapona katika jina la Yesu Kristo. Naamuru miguu iwe sawasawa na maumivu yatoweke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji wao, asante kwa ajili ya uhuru wao.
Hata kama sijataja tatizo lako lolote, maadamu nimeomba umenisikia na ulitia mkono sehemu husika, maana yake ni uzima na uponyaji umeingia. Tuandikie, tujulishe Yesu Kristo amefanya nini, tufurahi pamoja nawe. Usikae na ushuhuda wako, tueleze, tufurahi pamoja na wewe, ili tunapoingia kwenye ibada zetu sisi tumshukuru Mungu, tumtukuze Mungu kwa yale ambayo anafanya kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka, anza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Anza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Kuna mtu alikuwa anasumbuliwa vidole vyako vya miguu, kucha zimekuwa zikibanduka zikingoka. Hata sasa hivi ninavyozungumza, haswa kwenye mguu wa kulia, kucha ya kidole gumba imeng'ooka. Itaota kuanzia leo hii katika jina la Yesu Kristo, na hilo tatizo linaondoka. Utatembea vizuri, utavaa viatu katika jina la Yesu Kristo. Usahau kutuandikia. Mpaka hapa tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.
Kama unatafakari kuwa partner Mwalimu Huruma Gadi na kumuunga mkono kwa kusapoti vipindi hivi vya Neema na Kweli, piga simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Mapato yote yatatumika kulipia gharama za maandalizi na urushwaji wa vipindi vya Neema na Kweli kupitia redio na television.